So today tuko na story ya msanii Kajala kutoka hapa nchini Tanzania. Of course pamoja na mambo mengi sana ambayo watu wamezungumza na vitu vingi ambavyo watu wameviongelea mpaka sasa, bado kuna vuta nikuvute kati yake yeye na aliyekuwa mpenzi wake, hapa anamzungumzia Harmonize kutoka lebo ya Konde Gang. So yote kwa yote ambayo Kajala ameandika pamoja na Harmonize, amekuja mtu wa tatu au tunaita third party ambaye yeye ameamua kuchagua upande wa Harmonize, na huyu mtu anaitwa Faiza Ally ambaye alikuwa ni mpenzi wake Sugu. So au mpaka sasa hivi ni mzazi mwenzake na Sugu. Faiza Ally ameandika kwenye page yake Instagram, amempost Harmonize alafu akaandika kashot ujumbe hivi akiwa upande wa Harmonize. Ameandika kwamba mimi sasa hivi ikitokea jambo lolote nitakuwa mtetezi wa mwanaume kwa sababu wanawake wana watetezi wengi sana. Hawa viumbe wanahitaji huruma zetu, wanatulea, wanatuheshimisha sana na burudani juu wanatupa. Alafu akaandika hashtag mtetezi wa wanaume Tanzania, yani kuanzia sasa hata baba mtoto wangu akikosea nitamsimamia. Hashtag stay strong, hapo aliacha emoji alafu akaandika hashtag stay strong RJ Sikirio official. Unaonaje? Tuweke isaa. So Faiza Ally alichojaribu kuzungumza ni kwamba yeye yuko upande wa Harmonize katika hii vuta ni kuvute kati ya Harmonize na Kajala. So yapi maoni yako? Niambie katika upande wetu wa comments hapa BIN K TV, alafu mimi baadaye nitarudia comment yako na kusema vile ambavyo umeandika. Usisahau kusubscribe na Inspiring Faustin. Until next time, thank you.